Assalamu alaikum popote pale ulipo, nikukaribisha kwenye matangazo ya moja kwa moja uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Yanga wakicheza na Polisi Tanzania, mchezo wa kisasi kwa Yanga, Polisi wakitaka kuendeleza ubabe wao. Nani atafanya nini? Bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona hapa. Moja kati ya waamuzi vijana kabisa ambao watachezesha mtanange utamuona leo hii hapa, na kamisa wa mchezo Juma Athumani akisimama pale kuhakikisha kwamba zile taratibu zote, salimia waamuzi, mwenyeji wa mchezo. Waamuzi wa mchezo wa leo Daudi Moses Shabani atakuwepo katikati, atasaidiwa na Daudi Kanuti pamoja na Robert Mgaya. Polisi Tanzania kikosi chao kionekana Shaban Kasim Haruna, na hawa ndio Yanga wenyeji wa mchezo. Mbele kule Abdul Karim Yunus, tutashirikisha Saidi Maulidi SMG Kalkula, kocha huyu wa Polisi Tanzania Alois Matthew, na kabumbu akilianzisha Polisi Tanzania. Yanga mwenyeji wa mchezo akitafuta alama tatu muhimu, na kabumbu akilianzisha Polisi Tanzania. Yanga mwenyeji wa mchezo akitafuta alama tatu muhimu. Kumbuka kila kundi katika makundi matatu, mbili za juu zinakwenda moja kwa moja. Mimi ni Pascal Kabombe, under 20 pia niko kwenye under 20 wenzangu hapa, naweza kwenda nayo tumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga na kaa uzuri, Yanga wanadhibiti hali ile. Imechomekwa nzuri maridadi ile kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga. Namna gani wamekuwa na papara wale. Kona na mimina kwenye lango la timu ya Yanga kule. Gonga kichwa kile bado inazagazaga na utoa goalkeeper maridadi unakwenda nje, kona nyingine. Cheza uzuri goalkeeper Geoffrey Magaigwa. Aligonga kichwa maridadi kile, lakini kipa akaupaka mafuta. Amesimama kocha msaidizi wa Yanga Fred Mbuna, Captain Yanga. Jaribu Tiote, kwenda nje. Bado anapaka paka rangi sana, rudisha tena kwa Ali Hamisi. Geuka naye ile Tiote. Amechobekeza nzuri ile chini chini, namna gani amesita kwenda ile. Salim Ali. Kana beki taka kuchomoka akakutana na kigingi ile cha Frederick Mwangaya. Mkilindi kaichopu ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga. Bado wanapoteza ile kwa Kasim. Amefiatuliwa ile Mohamed Bakari. Alalamika kwa kapteni ule Ali Saidi. Bwana vipi? Njano ikienda kwa kapteni Ali Saidi. Salim Ali anapiga shuti la moja kwa moja na gonga mwamba na kwenda ndani ya nyavu zile. Wanatangulia Polisi Tanzania kwa mara nyingine. Mchezo wa kwanza walishinda 1-0, hapo wako Dar es Salaam. Wanatangulia mapema mapema dakika ya 12 tu Salum Ali. Vita ya polisi na wananchi. Mpaka sasa virungu vya polisi vinatoa watu manundu. Ameichapu ndani huku lakini piga kile kichwa bado. Anawahi, anakamata golikipa anamtoka. Wanaondosha Polisi Tanzania. Napigwa moja kwa moja kule na kwenda nje. Polisi wakionana vyema, tafuta goli lingine, nafasi tena nyingine, ile anapata nafasi hiyo namna gani? Yule yule mfungaji wa goli amepaisha juu kabisa. Ameitanguliza uzuri ndani ile. Tafanya nini? Tumbukiza ndani kwa lango la timu ya Yanga, wanaondosha Yanga. Mashoto ameingilia kati kwenda kutibua mipango ile. Inapigwa kubwa kwenye lango la timu ya Yanga na kwenda nje. Jaribisha shuti la mbali lile, anacheza zuri, anakamata goalkeeper. Anaingia.
Giza ndani kule, pasi maridadi ile, wanaonana vyema Polisi, imetumbukiza ndani kule ndani ya boksi, nafasi nyingine tena kwa Polisi ile, bado wanapaka paka rangi, anakunjuka shuti lile, goli la pili anaweka nyavuni Mohamed Bakari, amejitengenezea kabisa, kapata nafasi ya kupiga na mdogo mdogo Polisi wanaendelea kuwa babe, amejitengenezea kabisa, kajitengeneza uzuri, kunjuka moja shuti maridadi kabisa. Magoli yote ya Polisi Tanzania, magoli ya viwango kweli kweli, hakuna ambalo linatia mashaka. Nafasi nyingine tena kwa Polisi ile, kapteni kapita, amepewa pasi ya nyuma, anageuka nayo bado, anawekwa chini. Kasim Shabani Haruna taka kupiga chenga, kakwatuliwa ile, kamuondoa stand ile, akifanya mabadiliko kwa Ngala, mradhi kwa Ngala, piga shuti ya chini chini la kwenda nje, mambo yaweze kwenda. Alinyanyua daruga lake lile Ali Saidi. Wanaondoka tena Polisi sasa. Salum Ali kaondoka na kijiji, anatafuta nafasi nyingine tena kupiga shuti, lakini wakati huu shuti lake halina nguvu, limekosa nguvu shuti lake lile. Karajamu limemsibu mchezaji mmoja wa Polisi. Mambo ya Kasim Shaban Tiote na vihendo vya katikati pale kutoka kwa kijana Lupanda Jackson. Polisi wakaendelea kulisaka malango. Kasim Shaban Haruna Tiote pembeni kule kwa Dennis Cuthbert, kaitumbukiza mjini kubwa ndani huko, lakini nakaa uzuri, anapiga kichwa kile Ali Said kapteni, bado kabumbuliko kule kule, offside. Kutana na dhoruba kutoka kwa, imeingizwa ndani kule, nafasi nyingine tena kwao, tafuta namna kuingiza mpira ule, ingizwa kwenye lango la timu ya Yanga na kaa uzuri Yanga, bado nafasi tena kwa Polisi ile, namna gani wanachanganyana wenyewe kwa wenyewe, kona tumbukizo nzuri na Salim Ali, mfungaji wa goli la pili ule Mohamed Bakari. Wakati huu mabadiliko mengine tena kwa Yanga, Fredrick Mwangaya beki wa kulia, tumbukizo ndani kwa lango la timu ya Yanga kule, wakati huu ametoa wenyewe Polisi Tanzania, amesukumwa mtu mzima mzima, mwamuzi anasema kabumbu liende Yanga. Wakati huo yupo chini Hanafi Abdi, Hanafi Abdi yuko chini, ndosha goalkeeper Christopher John. Kuna kadi ya njano usisahau, tusiletea tena matatizo hapa. Polisi wakitoa mpira ule nje na kwa goal kick. Tiote wamepoteza Yanga sasa wanacheza watu maridadi, nafasi nyingine tena kwa Polisi, anakunjuka shuti chini, uzuri goalkeeper anakamata Geoffrey Magaigwa. Haya, geuka nayo ile, imefika maridadi ile kwa James Gubez, anapanda nayo kweli kweli kwa kasi. Gubez anaichopu ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper Christopher John. Naam, dakika 45 zikimalizika, uwanja Uhuru Dar es Salaam, ligi ya vijana kwa mwaka 2020-2021. Na ndo hivyo Polisi Tanzania wakiwa na mtaji wao mzuri wa magoli yao mawili, na wakati huu wanalianzisha kabumbu hili Yanga wakiwa wako nyuma kwa magoli 2-0 dhidi ya vijana wa Polisi Tanzania Chibada anaiweka pembeni kule, sasa amepanda mbele. Gubez ndani ya box anaingiza ndani huku. Yanga wanaomba penalty, inapigwa tena chini chini, wanaondosha Polisi. Bado Chibada anarudisha ndani kule, anakaa uzuri tena Polisi kwa mara nyingine. Yanga wakiwa wamechachamaa kweli kweli kipindi hiki cha pili. Bado Yunus amechelewa mpira ule. Pambana pambana kule Abdul Karim. Anatolewa nje, ni kona. Aliwahi James Gubez akupenya ngome ya Polisi ile. Free kick wanapata Yanga. James Gubez katika harakati zake za kutaka kwenda ndani kwa Mashoto pale na Chibada. Mashoto anapiga moja kwa moja na kwenda kwenye nyavu. Free kick ya moja kwa moja wanalipa. Goli la kwanza Yanga walipigwa kwa free kick na wenyewe wamelilipa hapa. Free kick ya moja kwa moja ya Saidi Mashoto kwa guu la kushoto, wanapata goli la kwanza Yanga. Haijaguswa na mtu yoyote, moja kwa moja mpaka kwenye nyavu za pembeni kule. Taratibu Yanga wakianza kuchangamka sasa. Vise tumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Polisi kule, kanda nje, goal kick. Yanga mbele James Gubez ule. Aka inatumbukiza kubwa ndani kule kwenye lango la timu ya Polisi. Anawahi goalkeeper Stoke. Kona. Chibana tumbukiza kubwa ndani kule. Gonga kichwa kile captain. Wanaondosha Polisi Tanzania. Toa pasi maridadi ile kwa Chibada. Chibada! Anasawazisha ile. Omari Chibada. Wananchi sasa wamecharuka na wanavamia kituo kimoja baada ya kingine cha Polisi. Alikunjuka shuti lile. Kwambia leo yale magoli yote yanalipwa. Free kick imelipwa na ile goli ambalo liligonga mwamba likaingia na wenyewe wamepiga vile vile. Limecheza watu maridadi ile wanachezeana, imekuwa tena kwenye njia, nafasi nyingine tena kwa Yanga ndani ya box ile. Utafanya nini? Anaanguka peke yake. Wanaondosha Polisi Tanzania. Oho, na wenyewe ametoa boko. Mashoto kaichapu ndani kule. Offside. Na kapteni Tiote ametanguliza maridadi, amekwenda nao ile Cuthbert Dennis ndani ya boxi, ingiza kwenye lango la timu ya Yanga la kauzuri na utoa nje. Ya kona Polisi, itumbukizo nzuri ile na Dennis Cuthbert. Ya kule watu washindane mbio. Oho, boko lile kaichapu maridadi, imedunda moja, amekosa target ile. Switch upande mwingine ule Kilindi. Free kick wanapata Polisi Tanzania. Alilazimisha kuingia nayo ile, akachezewa ndivyo sivyo. Piga shuti la moja kwa moja la kupanda nje, goal kick. Omari Chibada kanyosha moja kwa moja mwenye na kupanda nje. Kaitupa ndefu ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Polisi ile kana kaa uzuri kapteni Al Saidi. Bado tani nzuri ile, ndio ndani ya box, nafasi nyingine tena kwa Polisi, anawagaragaza watu pale chini. Pasi imetolewa fyongo ile. Penalty, mwamuzi anafunika. Mwamuzi anafunika, anasema hiyo ni penalty. Aligeuka nayo ile Mohamed Bakari akarudisha chini. Captain Kasim kaenda akakumbana na mchezaji wa Yanga na Dala Saidi anaweka kwenye nyavu, anapata penalty ile akimuza golikipa. Goli la tatu kwa Polisi Tanzania. Goli la tatu kwa Polisi Tanzania, Abdalla Saidi Pina. Magoli yote matano ya mchezo wa leo yamekuwa ni magoli mazuri sana, hadi penalty pia nzuri. Agele Angelo anaiweka tena 1-2 Marida anarudisha tena Angelo. Paulo Angelo ndani ya boksi la kazu anaondosha kapteni Saidi Ali. Bado Polisi wanao. Wanaendelea kuwatafuta wananchi, lakini wanakataa pale wananchi. Kona imejazwa ndani kule, anacheza golikipa anapangua. Babatiza pale Kasim. Atumbukiza kwenye lango la timu ya Polisi kule, gonga kichwa kile.
Goal kick. Alijitwisha ile Yunus Abdulkarim. Tumbukiza ndefu ndani kwa lango la timu ya Polisi kule. Nafasi ile kwa Yanga. Bado wameumizana wenyewe kwa wenyewe Yanga. Wameumizana wenyewe kwa wenyewe Yanga. Pigwa ndani kule. Yunus akaichelewa, kipa kuidaka. Yanga wakisema kwamba imemgusa mkononi mtu. Bit Abdallah Saidi. Imepigwa fyongo ndani kule, anaituliza ndani ya box ile, nafasi nyingine kwa Yanga. Anaingia nao. Toa nje ku Haya kwao wao sasa. Badiliko. Abi Mikimba anaingia nafasi ya Beste Kahemele. Abi Kahemela. Beste Kahemela amekwenda kwenye bench. Aituliza nafasi ile kwa Yanga, bado anajibabatiza wenyewe. Jaribu shuti la chini chini ile, leo anampoteza goalkeeper, offside. Offside. Alituliza kwenye gamba lake lile. Naam. Kwa amezidi. Kasim Haruna anaitumbukiza ndani, nafasi nyingine tena kwa Polisi Tanzania, ingiza ndani chini chini kule, lakini kubwa sana ile inakwenda nje. Wanakwenda sasa wao Polisi Tanzania. Nafasi nzuri tena kwao hii. Yanga wanawazidi kuongezeka. Kaa uzuri kapteni. Amezuiwa chini pale. Saidi. Inapigwa ndefu kwenye lango la Polisi huku. Gonga kichwa ndani kule. Bado nafasi ile kwa Yanga, amepiga nafasi ile, wanasawazisha Yanga. Dakika za jioni kabisa Polisi wanaruhusu kusawazishiwa goli lile. Na anawaambia njooni kati huku. Anakimbia nao ndani kule, anawaambia wekeni mpira hapa mje mwanze tena. Yohana Ndushi. Ulipigwa mpira ule kama maskara, ukawa unadunda dunda tu hivi, hauna uelekeo. Ukamkuta Ndushi akauweka kwenye nyavu. Yohana Ndushi. Hakuonekana kama ongeza kuwa na madhara makubwa. Na Tiote. Tiote anatafuta nafasi ya kupiga ile, anafinya mtu ndani ya boksi, wanakaa uzuri Yanga anaondosha. Kama kuna mtu anamtafuta hivi. Beki wa kushoto ule Ali Hamis anatumbukiza ndani kule. Wanaondosha Yanga. Bado anacheza vichwa chafu ile, anataka kupita katikati ya watu, wanawekwa chini. Wanasukumana na mwamuzi ile. Sasa ile itawaharibia vijana hawa. Amewaita wawili. Bado wameshindwa kuelewana. Kadi ya njano kwa wachezaji wawili, Kasim Shaban Tiote pamoja na Fahad Makame. Alikuwa akihesabu mmoja baada ya mwingine. Ni faulu ilikuwa ya wazi. Alipomkosa mguu wa kwanza, wa pili akachota. Chibada kwenda nje. Piga, lakini wakati huu kipimo chake kilikuwa kikubwa sana. Naam. Dakika 90 zikimalizika, Yanga Sports Club magoli 3, Polisi Tanzania magoli 3.